Mi kwa majina naitwa Ngereja Charles Monde, msaikolojia kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Sawa, ushauri nasihi hii ni huduma inatolewa na wataalamu wa saikolojia mahali au sehemu tofauti tofauti ambako wanapatikana, ikiwa ni pamoja na mahospitalini. Na huduma hii inatolewa kwa mtu yeyote. Ushauri nasihi, watu huwa wanadhani unatolewa labda kwa mtu mwenye changamoto tu. Hapana, ushauri nasihi pia unaweza kutolewa hata ukiwa una mafanikio juu ya jambo fulani. Kwa hii ni huduma ambayo ni ya mazungumzo baina ya msaikolojia na mtu mwingine katika mambo ambayo aidha unakabiliana nayo, kama ni mazuri unaweza ukapata ushauri nasihi kutoka kwa mtaalamu namna gani ya kuendelea kuishi na yale mambo ambayo kwako ni mazuri na yanakufanya maisha yako yazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini kama una changamoto ambazo unazipitia za aina yoyote za kiakili, kupitia ushauri nasihi utapata namna gani pia ya kukopi na zile changamoto ambazo unazipitia ili uweze pia kuwa katika hali nzuri zaidi.
Sawa. Tumezoea kuona watu wenye changamoto ndio wanakuwa mara nyingi wanatafuta huduma hizi. Hapo umeeleza pia hata unapokuwa umepata mafanikio zaidi. Hii imekaaje?
Okay. Unapokuwa umefanikiwa, yawezekana labda kwa mfano tumeingia mwaka mpya sasa hivi, labda katika maisha yako mwaka uliopita labda umefanikiwa labda kupata kazi, umefanikiwa kujenga nyumba, umefanikiwa katika jambo lolote ambalo ulikuwa unalitamani kulipata kwa muda mrefu. Lakini unapokuwa umefanikiwa pia yako mambo mengine mengi huwa yanakuja. Tunasema jambo zuri huwa linakuja pia na mambo mengine mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Kuna watu wanaokatisha tamaa. Unaweza kuwa umefanikiwa kwenye biashara, lakini wapo watu pia wanaokatisha tamaa. Lakini wewe umepata mafanikio, yes, lakini unapokutana na mtaalamu au mshauri nasihi anaweza kukusaidia kuona katika sura nyingine kupitia mafanikio ulionayo. Pia zipo changamoto zingine ambazo zinaweza zikaja kwa sababu tu leo hii umefanikiwa. Hii inajitokeza hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye familia zetu. Leo hii hata wewe ikitokea kwenu labda watu wakajua umenunua gari, sio wote watapenda na sio wote watafurahi. Kwa hiyo ziko baadhi ya changamoto kadhaa za hapa na pale ambazo muda mwingine zinaweza kujitokeza kutokana na mafanikio uliyopata juu ya jambo fulani. Kwa hiyo kupitia msaikolojia mtaweza kuyazungumza haya ili akuonyeshe na upate taswira ya kwamba pamoja na kwamba nimepata mafanikio, lakini kesho pia yawezekana kuna changamoto zinaweza zikaja kutokana na mafanikio niliyoyapata leo.
Sawa sawa. Tukiachana na hilo la mafanikio, ni mambo gani mengine ambayo mtu akikutana nayo anahitajika kuja na kupata huduma hii ya ushauri nasaha?
Sawa, mambo ambayo yanaweza kufanya uweze kupata huduma ya ushauri nasihi yako mengi. Yako mengi. Kama binadamu tunapitia changamoto nyingi za kimaisha katika hali ya kawaida ambazo zinampa mtu msongo mkubwa wa mawazo. Lakini mbali na hivyo yako matatizo ya kiakili, kwa jina la kitaalamu tunasema mental health problem or mental health disorders. Lakini matatizo haya ya kiakili yako yale ambayo watu wanarithi, lakini yako yale ambayo yanakuja kutokana na maisha na zile stress ambazo unazipata kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji kupata msaada wa kisaikolojia pia ni mtu ambaye anaweza kuwa aidha ana msongo mkubwa wa mawazo, lakini pia anaweza kuwa anapitia hali fulani ya sonona. Sonona mpaka mtu amefikia hatua anakuwa labda ana sonona, kwa jina la kitaalamu tunasema depression. Ina maana yako mambo ambayo aidha yalimuumiza katika maisha yake. Tuchukulie mfano kwa sisi vijana ili tuweze kuelewana. Yawezekana ulikuwa uko kwenye mahusiano na mpenzi wako, lakini ghafla kesho na kesho kutwa ukaja kugundua kwamba yuko na mtu mwingine na mka break up ghafla. Obvious, hichi kitu kwa binadamu aina yoyote hawezi kukichukulia kama ni kitu cha kawaida. Lazima kitampa msongo mkubwa wa mawazo. Sasa mtu huyu anapokutana na mtaalamu wa saikolojia anaweza kumsaidia namna gani ya kuweza kukopi, namna gani ya kuweza kuendana na hali kutokana na wakati huo imetokea jambo hilo. Na kama asipopata ushauri au msaada kwa wakati huo, inaweza akiendelea kuishi na tatizo hili kwa muda mrefu, inaweza tena kuzidi kuzalisha matatizo mengine zaidi.
Siku za mbeleni. Ndio ile unaweza kuona watu wanafikia hatua hata anaweza kujiua. Unasikia amejiua kwa sababu gani? Aliachwa. Hapana. Nini kilitokea? Ni kwamba huyu mtu ameachwa, lakini jambo lile kwake tunasema lilimuoverwhelm, lilimzidi kifikra. Amefika hatua akaona njia pekee ya kutatua tatizo lile ni kufikia hatua ya kusema ngoja nikajitoe uhai. Alikosa tumaini kabisa la maisha. Lakini kwa nini ufikie hatua hii ya kukosa tumaini wakati wataalamu wa saikolojia wapo wengi?
Na nini huwa kinatokea? Kwa mfano, mimi na wewe tunaweza tukakuta na jambo linalofanana, lakini mimi ama wewe unaweza ukaweza kulimudu na kuchukulia kawaida, lakini mimi likanishinda na kunipelekea hadi kufanya maamuzi kama hayo ambayo umesema, kujaribu kujiua na mambo mengine. Nini kinatokea hapo?
Sawa, tunasema binadamu kama binadamu tunatofautiana kufanya maamuzi, kufikiria na kutenda. Tunatofautiana kwenye namna ambavyo tunaweza kucope juu ya tatizo fulani. Leo hii mimi nikiachwa kwenye mahusiano, namna hatua nitakazozichukua kukabiliana na jambo hili ni tofauti na wewe utakavyochukua hatua utakazochukua kukabiliana na jambo hili. Nini kinasababisha? Hii inasababishwa na mambo mengi, ikiwa ni pamoja, mojawapo ni maisha tuliokuwa na tulioishi na tuliolelewa toka tukiwa wadogo, tunasema childhood experience. Toka tukiwa wadogo umelelewaje? Kuna mtu toka anakuwa akiwa mdogo amelelewa katika maisha ya kujitegemea zaidi, amelelewa katika maisha ya kuona kwamba yeye anapaswa ajisimamie katika kila jambo. Lakini kuna mtu alivyokuwa anakuwa na malezi yake amelelewa katika maisha ya kuona kwamba anahitaji kutegemea mtu mwingine katika kila jambo, hawezi kujisimamia katika kila jambo. Sasa unaweza kuona aina hii ya watu hawa wawili, hata wakitaka kuwa watu wazima, wanapopitia changamoto za aina fulani, namna watakavyo respond kwenye ile changamoto ni tofauti. Huyu anaweza kuona kwake ndio ni gumu, lakini naweza nikakabiliana nalo, naweza nikavumilia, naweza nikafanya shughuli zingine. Lakini huyu mwingine anaweza kuona hapana, siwezi. Anaweza kuishi anashinda, anajifungia ndani, anaweza kuwa anajitenga muda wote, hawezi kukaa na marafiki, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo namna ambavyo tunakabiliana na matatizo yanayotukuta tunatofautiana baina ya mtu na mtu. Lakini
Sawa. Na turudi sasa kwenye huduma yenyewe. Namna ambavyo watu wanakuja hapa hospitali kupata huduma hii, hususan vijana, hali ikoje?
kimsingi huduma hii tunashukuru Wizara ya Afya, tunashukuru uongozi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa sababu wamejitahidi kuweka wataalamu wa kutosha wa saikolojia, lakini pia tuna wataalamu pia wa kutosha kwenye mambo ya kijamii. Tuna masocial worker wa kutosha, lakini pia madaktari wapo wa kutosha wenye weledi wa hali ya juu katika matatizo ya aina tofauti tofauti. Kundi hili la vijana ni kundi ambalo pia lina changamoto nyingi za kisaikolojia ambazo zinatukabili. Kwa hiyo kwa hospitali ya mkoa wa Dodoma tunapokea vijana wengi wenye changamoto za aina tofauti tofauti. Lakini pia mbali na kupokea tu vijana wengi, wengine unaweza kuwa unakutana nao hata maodini, labda alikuja kwa sababu ya tatizo fulani, lakini kupitia kuzungumza naye kwenye tatizo analoumwa mpaka kafikia labda amepata tatizo hili, utakuja kugundua kumbe kuna mambo mengine ambayo anayo yanayomkabili, yamkini yalikuwa ni kichocheo au kisababishi kikamfanya akaipata tena tatizo lingine ambalo leo hii amelazwa hospitali. Kwa hiyo unaweza kuona watu hawa wote ni watu ambao wanahitaji huduma ya kisaikolojia. Kwa hiyo
Kati ya vijana wa kike na wa kiume, wapi wanakuwa wengi kwenye kupata huduma hii?
of course kwa kawaida naweza nikasema takwimu kubwa ya watu wengi ambao wanakuja hospitali kupata huduma ya kisaikolojia naweza nikasema ni upande wa kike. Kwa nini? Kwa sababu ya ile nadharia ambayo imejengeka kwetu sisi. Ni ile unajua mtoto wa kiume toka anavyokuwa, nadhani hata wewe utakuwa unafahamu ndugu mtangazaji, toka mtoto wa kiume anavyokuwa akiwa mdogo, tuna ile hali ya kuwa tunalelewa na wazazi wetu na kuonesha kwamba unavyopitia changamoto wewe komaa, acha kulia, acha kulegalega, wewe ni mwanaume. Kwa hii nadharia inaenda mtu anakuwa nayo. Kwa hiyo unaweza kukuta anapitia changamoto fulani, lakini ile hali tayari ameshakuwa nayo na ameshajiona mimi ni mwanaume, mimi nitaendaje kwenda niende nikaonane na msaikolojia, nikaonane na mshauri, kweli kwani siwezi kuyahandle haya mambo?
Sasa hii nadharia ndio inayotesa watu wengi. Sasa na mtoto wa kike kwa kawaida tayari yeye alishajiona ni mtu ambaye ni dhaifu, mtu ambaye yuko wiki, ni mtu ambaye haoni shida kuja kujielezea na ili aweze kupata msaada wa changamoto anazozipitia. Kwa hiyo ndio tofauti unaofanya.
Lakini anapokuja kutaka kupata huduma, huo ni udhaifu?
Hapana, nasema mtoto wa kike na mtoto wa kiume kikawaida huwa jamii zetu jinsi tunavyokuwa tunavoona, tunaona kama mtoto wa kiume ni mtu ambaye yeye mwenyewe anajiona kama ni mtu jasiri, ni mtu ambaye anaweza kukabiliana na mambo yake. Jamii, tafsiri ya jamii inavyoona, lakini tofauti na kwa mtoto wa kike. Lakini kumbe haiko hivyo. Ukiwa na kujiona kwamba unaweza kukabiliana na matatizo na wakati una matatizo unahitaji kusaidiwa, sio kwamba huo ndio ujasiri. Hapana, sio ujasiri. Inatakiwa ufike sehemu husika upate msaada, upate ushauri.
Na pengine athari ni zipi sasa? Kwa mfano huu ambao umeutoa hapa kwamba mara nyingi vijana wa kiume ama wanaume kwa ujumla wanakuwa wanabaki nayo, hawaji hospitali, wanaweza kupata athari gani?
Athari ni nyingi. Unajua, unapokuwa unapitia changamoto za kiakili kwa kawaida, jinsi ambavyo unazidi kuwa nazo kwa muda mrefu ndivyo ambavyo zinazidi kutengeneza tatizo kubwa zaidi. Leo hii ukiwa na msongo mkubwa wa mawazo, kuna hali utakuwa unaipitia, kuna hali utakuwa unaiona, lakini ukikosa msaada wa kuweza kupunguza ile hali ya msongo wa mawazo ulionayo leo, kesho na kesho kutwa tutakuona kabisa utashindwa hata kufanya majukumu yako ya kawaida.